Inayozalishwa kwa wingi sana duniani. Nyanya hustawi vizuri kwenye maeneo ya joto yasiyo na ukungu mwingi, hasa wakati zao linatoa maua na matunda. Wanaolima kwenye greenhouse wanadai kupata faida si haba, ila leo tutaona nao wanaolima kwenye shamba la wazi mambo yako vipi. Wakati mwingine tena Akili Shambani, tuko hapa Laikipia County, na ukiangalia hali ya hewa nakwambia imekubali kusema kwamba kazi, kazi, kazi iendelee. Na hii hali ya hewa inamfaidi kila mmoja, si mkulima peke yake, bali kila mmoja kwa njia moja ama nyingine, kwani kile unachokila kinatoka shambani, naye mkulima anategemea mvua ili kwamba apate chakula na uweze kufurahia, upate nguvu ya kufanya kazi. Enaeli Mlinga Luseno, leo kama unavyoona hapa nyuma yangu, nyanya nzuri nakwambia zimenawiri kweli kweli na zimelimwa tu kwenye shamba la wazi. Hicho ndicho ambacho tunaangazia leo, kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza fanya kilimo cha nyanya kwenye shamba lako la wazi na ukapata faida, ukafurahia kuwa mkulima wa nyanya. Na moja kwa moja najumuika na Bwana Jesse. Mambo vipi Bwana Jesse?
Mzuri sana, niko mzima kabisa.
Uko mzima? Umefanya kazi nzuri sana, shamba lako limenawiri, limejaa nyanya.
Asante, asante.
Hebu jitambulishe ile majina yako yote kamili ambayo iko kwenye kitambulisho chako.
Ninaitwa Jesse Bavi Kafera.
Umekuwa mkulima kwa miaka mingapi Jesse?
Tuseme nimekuwa mkulima kama kwa miaka 12 hivi.
Wow. Hii ni miaka mingi ya kutosha kupa uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo leo ukitueleza mambo ya nyanya unaelewa vizuri sana. Na kwa hii miaka yote umekuwa ukilima nyanya ama umekuwa ukilima na mazao mengine pia?
Sana sana mimi na deal sana na hizi vitu ya export. Ingalau nikaenda kwa marafiki zangu nikaona wanafanya huu ukulima wa nyanya, nikaona iko na faida, nikasema na mimi nianze kuijaribu, na hakika nikaona inafanya.
Na naona hapa shamba lako hili hujalima kwa greenhouse.
Hapana.
Mbona uliamua kulima kwa shamba la wazi tu?
Hii mambo ya greenhouse ina cost sana, iko cost ya greenhouse iko juu, na tena nikajua kuna mimea, kuna ile nyanya unaweza panda kwa open field na ifanye mzuri. Sasa ndio nikasema nifanye hiyo sasa.
Oh, kwa hiyo kumbe kuna nyanya ambazo unaweza lima kwenye shamba la wazi na kuna nyingine ambayo hauwezi.
Hauwezi.
Sasa kama hii ambayo umeipanda ni aina gani ya nyanya hii?
Hii inaitwa Ranger F1.
Rija F1. Na utayarishi, kwanza utayarishi wa hii shamba yako unafanya vipi mpaka uweke mmea wako chini, mpaka uweke nyanya zako?
Sasa kwanza unatayarisha shamba. Kwanza hii ilikuwa kichaka. Kichaka kama hii sasa tunaona huku. Sasa nikakodisha hii shamba, nikatafuta excavator, ikakuja ikatoa magugu yote huku. Alafu sasa nikaweka tiga la kawaida, ikalima. Wakati ililima hii shamba, tulikata mitaro, hiyo inaitwa furrow.
Oh.
Yeah. Tunatengeneza furrow. Hii furrow ni ya kuweka maji. Ukiweka maji hapo inaweza kaa hapo, mmea hiyo itumie kwa muda
Kama muda gani hivi?
kama wiki moja hivi, kulingana na vile hewa iko.
Oh.
Kama wiki moja hivi. Wiki ikiisha unaweka ingine. Sasa hiyo mmea itakuwa na itakuwa sawa.
Kwa hiyo faru unaitengeneza kabla hujaweka mmea wako.
Kabla hujaweka mimea. Alafu mimea nayo unaenda kwa wale sasa, kuna wale propagators, wale wanakuza hii mimea. Una order bereni, sasa naye unatayarisha shamba. Sasa ikifika hiyo wakati wewe ni kuendea mimea yako tu, unakuja sasa mnapanda.
Unachukua mimea kama ishapandwa ama unachukua zile mbegu za kwako kwanza kwa seedbed?
Wao wanakuwa na tray, unachukua
Unaona zile ziko kwa tray tayari.
tayari wewe ni kukuja tu kupanda.
Mbona unachagua hizo ziko kwenye tray? Ni bei rahisi ama vipi? Maana kuna wale ambao wanapendelea kununua zile mbegu seed, waweke kwa seedbed kisha ndo baadaye wahamishie shambani.
Wapande.
Mbona wanapendelea za tray?
Hizo za tray, hao propagator wanakuaga na ujuzi wao. Hiyo mmea inakuaga imetritiwa huko kwao, na tena ile kamchaga inakujaga nayo, kuna kamchaga inakuja nayo pale chini. Hiyo kamea hiyo nini, mizizi yote iko hapo. Haijavujika vujika kama ile unaweza jipatia barafu ng'oe. Kana kuaga full. Sasa ukiweka kwa mchaga kanaendelea kwanza hakakufi, kanaendelea tu. Hakalali.
Kanaamuka tu.
Na kaenda naenda na speed sana.
Na kwenye hii shamba ambayo umepanda uliweka mimea kama mingapi basi? Miche kama mingapi ya nyanya?
Hapa ni kama miche 10,000.
Hiyo ilikugharimu shilingi ngapi?
50,000. But each ni 500, 5 bob per mmea.
50,000 miche 10,000 of 5 bob. Aha. Na sasa ukishaweka mmea wako chini, Unapanda na mbolea ama unaweka tu na bora umeweka maji?
Kwanza unaweza kuwa umeweka hii manyua ya kawaida, mnachanganya na mchanga kabla hamjapanda. Alafu sasa mkipanda immediately unaweka DAP.
Inachukua muda gani mpaka labda pengine ipaliliwe?
Mwezi moja. Ikienda mwezi moja kutakuwa kumemea tukwekwe huku kando kando. Sasa mtapalilia mkipea kamchanga kidogo.
Na ukisha baada ya hiyo yote, labda pengine utuambie sasa vile inavyoendelea mpaka itoe ile matunda ya kwanza.
Lazima uspray kwanza ile dawa ya cutworm. Kakiwa tu ukipanda tu immediately. Unajua kuko na tu midudu tuige huku kwa mchanga, unapiga cutworm. Unaweza piga kama alpha tata, dawa yote ya cutworm. Ndio kwanza una spray, alafu then unakuja na fungicide. Juu ya baridi, unajua hii ni ya open field. Kila wiki utakuwa ukispray fungicide
Kwa sababu ya baridi.
ya baridi.
Kuonyesha eneo hili kunakuwa na baridi nyingi sana.
Usiku kunakuwa na mchana kunakuwa joto mingi, usiku baridi. Sasa inaweza choma sana.
Na hiyo dawa ya baridi itapulizwa kila, kwa sababu hii nyanya iko kwa inakaa muda mrefu kidogo nafikiri kwa shamba. Utakuwa unaipuliza hata ukiendelea kuchuna matunda utakuwa unapuliza tu dawa ya baridi.
Utaendelea kupuliza, lakini sasa ikikaribia sasa kuanza kuvunwa, utaangalia PHI juu ni chakula inakuliwa. Sasa utaangalia zile dawa ziko za siku chache kama siku 3 hivi ndio utaspray sasa.
Nyanya tangu upande mpaka ianze kutoa matunda inafikisha miezi muda gani ndio inaanza kutoa maua?
Kutoa maua. Kutoa maua inaenda tu 2 months ni sawa.
Inaanza kutoa maua. Kuna dawa inapulizwa wakati ikitoa maua? Kwa nini? Inasaidia nini hiyo dawa?
Hiyo inasaidia maua isimwagike na hiyo matunda itoke ikiwa size mzuri.
Ukisema saizi nzuri inaweza toka kubwa sana ama ndogo?
Inaweza toka kubwa sana, wateja waikatae, ama itoke kadogo sana tena ikataliwe. Sasa lazima uangalie hapo.
Kuna wale wadudu ambao huingia kwa maua, labda usipopuliza dawa fulani alafu wataharibu nyanya zako zikue.
Hiyo mdudu inaitwa Tuta absoluta. Hiyo ni ndio hatari sana kwa hii mimea ya open field. Juu Tuta absoluta ikiingia kwa mimea yako, kuitoa hapo itakuwa ni shida. Na kakiduga, wateja wote wakikuja kununua hiyo nyanya, watakuwa watatoa hiyo juu inatoa maji. Sasa lazima hiyo Tuta absoluta upambane nayo mapema.
Huwa inafanya nyanya yako inakauka ama inakuwaje?
Inakuwa sawa tu, ukiangalia iko sawa, lakini utaona inatoa tu maji. Imedugwa, inalia maji.
Ni kama inalia machozi.
Inalia machozi.
Imagine kumbe hata nyanya hulia machozi.
Inalia, inasema imeharibiwa.
Inasema mimi siko sawa, niko na ugonjwa hapa.
Siko sawa.
Na kuna nyanya zingine zinakuwa na mashimo nyingi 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 nyingi.
Hiyo ni baridi.
Ni baridi ndio inafanya.
Hiyo ni baridi. Kanaitwa karuiru. Ukiachilia baridi igoge, utapata sasa imekuwa nini? Na hiyo punch ya black black.
Na vidonda.
Na vidonda.
Na nyanya ikishaharibika hivyo inakuwa na soko kweli? Kwa sababu kama mimi nikienda sokoni sipendi hiyo ya vidonda.
Hapana, hiyo haiwezi chukuliwa. Hiyo ukiachilia hiyo sasa hiyo hawawezi nunua hiyo.
Na ili kukabili huyu mdudu unayesema kwamba anavamia maua, unafaa kufanya timing gani ndo asije kaingia kwenye shamba yako akaharibu nyanya zako?
Utaanza kupambana nayo ikianza mwezi moja, ndio juu tu nini tu flower tunaanza kujikuja. Na yeye anakuja anatagia hiyo nini kipepeo anakuja anatagia mayai hapo. Sasa utaanza kupambana nayo mapema.
Ukichelewa ukipuliza dawa bado itasaidia ama itakuwa ndo hivyo?
Ikichelewa itakuwa na mingi, itakuwa ni ya kureject, ni reject.
Kwa hiyo siri ya nyanya ni kujua dawa na wakati wa kuweka.
Ama yote iharibike. Na wakati wa kuweka, hiyo ndio siri.
Sasa imeshaweka maua, ikaanza kuweka matunda. Matunda inachukua muda gani hadi kukomaa, nyanya hadi kukomaa, kuiva na kuanza kuvunwa?
Sasa nyanya kutoka itoke kwa hiyo maua inatake kama 3 weeks hivi.
Ishakomaa tayari.
Imeshakomaa
Kwa hiyo ikishatoa matunda inakomaa haraka kabisa.
haraka haraka.
Nikiangalia hii mche mmoja huu una matunda mengi, una nyanya nyingi sana.
Na umevunwa sana huyo.
Huu na hii inakaa ina hii ya mbegu ya nyanya inatoa matunda mengi sana.
Sana sana sana.
Kama mti huu mmoja kwa mara moja unaweza toa nyanya ngapi?
Kwa round moja hivi unaweza toa kama nyanya 20 ikivunwa.
Kwa huu mti mmoja huu?
Kwa hiyo mti moja.
Wakati unachuna tu hivi 20.
20 round moja.
We!
Na nyanya huvunwa mara ngapi mpaka ifike kwamba sasa imechakaa ni ya kutoa shambani?
Hii ya open field sana sana tunaipendaga, inaendaga sana mwezi moja na nusu, lakini ukiitunza vizuri kuna vile hata inaweza enda hata 4 months.
Mwezi mmoja nusu. Unavuna kila wiki ama?
Kila wiki ama mara mbili kwa wiki kulingana na hewa.
Aha.
Ikiwa joto sana itaiva haraka, kwa hivyo utachuna mara mbili kwa wiki.
Kama hizi nyanya zako ziko na muda gani toka umepanda mpaka saa hizi zinachunwa? Zina muda gani shambani?
Sasa ziko na hii ni mwezi kutoka kupanda na mpaka sasa inaenda miezi 4.
Miezi 4. Kwa hiyo sasa umeshachuna mara ngapi? Ushavuna mara ngapi?
Sasa nimevuna tayari mara 7.
Mara 7.
Mara 7.
We, wasikia mtazamaji, nyanya kuna aina ya mbegu ambayo ukipanda hii, yani nyanya 20 kwa mche mmoja. Sasa fikiria shamba kama hili. Jesi ni heka ni kiasi gani shamba ni kubwa kiasi?
Hii ni eka 1.5.
Eka 1.5. Ukivuna mara moja unatoa kama tani ngapi?
Zinatoka kama ikiwa haina nini mingi zinatoka kama 5 ton, 6 ton hivyo.